You see me, them imitate. Every kind girl, yellow and chocolate. Oh yeah, bring, hallelujah. Oh yeah, bring it back again.
Ya, huyu anamwita Job Bwana, muuzaji wa movie za aina zote zilizowekwa maneno ya Kiswahili na madiji wa janja ndani ya Tanzania. Pia anauza flash memory card zote za kijanja. Fika pale anapiga pia na kusafisha picha za aina zote. Wanamwita Job Bwana, mkali kutoka Dodoma. Anatoa huduma za kuchezesha PlayStation game kama kawaida. Anapatikana pande za Dodoma Makulu pale pasina wasiwasi wote. Kwa mawasiliano basi unaweza ukapiga simu namba hizo ukapata huduma pasina shaka yote. Yaani ni wewe tu mzee baba unajipatia vigongo vikali. Ehe, wanamwita Job Bwana, mzee mkubwa. Sehemu ya nne, ngoma inasonga mbele. Hii hapa wanaita Native Woman kutoka Wakali Kwanza. Lakini niko na mkali wangu wanamuita Dr. Kibo Pile kutoka kule pande za Mbeya, mdau wangu wa nguvu sana ndani ya Tanzaniano. Ehe. Haleluya.
Hallelujah.
Ni sehemu ya nne, ngoma moto, twende sawa. Ehe, namna gani?
Hosanna to the Most High. Adonai. Yeah.
Jamaa ameua. Kesi hiyo. Mungu wangu. Umeua, umemsukuma, umemuua. Jamaa aliyeua. Ha. Mungu wangu, sasa tunafanyeje? Binti ajui wanafanya nini? Kesi ya mauaji. Na kesi hakika ni kesi. Da, wanafanya nini? Tatizo hili. Kila mmoja amechanganyikiwa, kila mmoja ana ndoto za maisha yake. Sasa inakuwaje? Mwanamume huyu anasoma na amemaliza miaka, amebakiza miaka miwili tu graduate masuala ya sheria. Binti anasema hakika sikutaka umsukume mtu muue, lakini jamaa ameua. Kule nyumbani anamsubiri mzee. Binti naye anaona swala au kitu alichokuwa anataka kufanya baba sio kitu kizuri.
What's the problem?
Kuna shida.
Yes, Papa.
Sobe has come to pack her things. Papa sent her out of the house.
Anasema Tobe amekuja kupaki vitu vyake, baba akamfukuza nyumbani. Safi kabisa, nitaka aondoke kabisa hapa nyumbani.
What I'm going to do to her? Eh?
Yaani kitu nakwenda kumfanyia Tobe na huyu bwana wake, haki ya Mungu wa hii nyumba itawaka moto.
This house.
Utakuja kuona.
She left. She said she's going to sell that land.
Sasa
Something on the land. Red material, one funny.
na wamesema binti anaenda kuuza ardhi. Amechukua material anataka kwenda
This one.
Kaambia tulia. Wewe subiri utaona.
To meet him. In case Arinze and Sobe.
Arinze na Tobe watakuja tu. Mimi nakwambia wewe tulia.
I'm going to deal with them.
Na kwenda kudili nao. Subiri utaona. Dogo anatoka, ajui kule baba yameshampata ya kumpata. Baba la baba ni moto. Inakuwaje? Wow. Sasa binti anakimbia, jamaa akamfuata nyuma. Hey, binti amini. Sasa jamaa akaona binti kaa taira taira vile.
You should not have pushed him.
Ambao ndio umemsukuma sasa. Kaambia sikutarajia kufanya hivi. Na nilikuwa nakusaidia wewe, si unajua? Eh? Sasa unafikiri itakuwaje?
To just stand up. Nah.
Sikutarajia jambo la namna hii.
Yeah.
Hey, mambo gani haya?
Run away from this village.
Mimi siwezi kukimbia kwenye kijiji.
That is a bad idea.
Hii ni wazo baya.
They will say it's me.
Watu watasema ni mimi.
You know you're a lawyer.
Wewe unajua wewe ni mwanasheria.
Talk of war, two men fighting. You defend it.
Wewe ni mwanaume, utaweza kupambana? Kaambia kweli hali kama hii mimi nitapambanaje? Nitaenda jela.
Clark, here, don't talk more of being a lawyer. I'm still studying.
Mimi bado nasoma, sijawa mwanasheria eti bado.
It's okay.
Tobe, sikiliza nikwambie, wewe pambana na hii kesi.
This is the to show for it, please.
Sawa? Hii ni nafasi ya kuonyesha kwamba unanipenda. Pambana na hii kesi uende jela. Mimi nitakuja kukutoa nikimaliza tu masuala yangu ya sheria. Eh? Nitengeneze future yangu mimi na wewe.
I'm a DJ. If I go to jail,
Mimi ni DJ. Nikienda jela nani atawapigia muziki huku jijini?
Be you a woman?
Wewe ni mwanamke.
Them.
Huwezi kupata tabu kama mimi. Kule nitaenda olewa tena jamani, mimi mwenyewe nishazoea soap soap nini. Bora uende wewe jamani. Eh?
It's me.
Ukiolewa ni sawa. Sasa mimi nitapoteza future yangu. Jamani kweli.
Eh? Mimi ni DJ, naitwa DJ Sam, kama pumzi maishani. Haki ya Mungu tena. Nikienda jela itakuwa ndo nini sasa?
No.
Eh?
Please.
Please tafadhali.
Please.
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 Please tafadhali.
Just go. I'll be here waiting. Hmm?
Let me go and check what is
Ngoja nikaangalie kama ameamka.
happening.
Alafu nikuletee taarifa. Nenda.
Just go.
Nenda basi.
I'm here.
Mimi niko hapa, wewe nenda.
Don't come.
Nenda kamwangalie kama ameamka.
Eh?
Sawa? Nenda kamcheki.
Just go. Go.
Nenda, nenda.
Do this for your
Nenda, fanya hivi kwa ajili ya mapenzi yetu. Sawa? Nenda, nenda Uju, nenda tu. Nenda mama la mama. Wala hata usiwaze, nenda. Nenda tafadhali. Ngoja, naogopa jamani, sijui amekufa au amefufuka.
there.
Nenda kamcheki, nenda. Sasa kumbe jamaa anatafuta nafasi asepe, amwachie binti kesi. Ah, mzee mkubwa ni sasa mbona uendi? Nenda bwana. Nenda bwana Tobi.
Go now.
Nenda basi sasa. Kaangalie kama ameamka. Mimi najificha hapa kwanza. Nenda. Nenda sasa. Mungu wangu, hii kesi wacha nisepe. Nifanyeje sasa?
You know you're not healthy, you'll be fighting.
Ah, hii familia gani ya vita tu kila siku? Eh? Umeniita huku kijijini ili kuja kupambana na makesi haya. Tena kesi za mauaji. Aha, mama huko akapewa taarifa. Nini kinaendelea?
I say one.
Hivi nini eti?
That stupid Arinze's plan.
Mimi nafikiri ni plan ya Arinze. Yeye ndo amempangia binti akili. Kamba mama, wewe tulia, baba atarekebisha. Si unamwamini baba ameshachukua mavimbola nini ameenda kuweka kule. Mtu atakayenunua inakula kwake. Ndo nakwambia yeyote atakayenunua inakula upande wake.
Yes. Good.
Safi. Mama akasema hiyo ndo sawa. Yaani wakome kabisa wapumbavu wao. Hiyo ndo inatakiwa. Yaani haya ndo mambo yanayotakiwa kabisa.
She's so wicked.
Hawa watu wabaya sana hao.
Very heartless girl.
Ndio kabisa nakwambia.
Himself. I give you some money. Give your cousin to start a business in the city. No. Instead, she wants to do DJ and be dancing like a mad woman.
Ana eti anafanya mambo yake ya DJ. Anachukua pesa anampelekea ujamaa kule kijijini, kule mjini. Anakuwa kama kichaa huku mtaani. Eti DJ, DJ wa wapi huyu?
We end.
Pumbavu kabisa. Shenzi na nusu. Mara nini?
Huh?
Mama, baba amekufa.
Papa is dead.
Baba amekufa? Amekufaje tena? Mungu wangu, jamaa lilia. Dingi ameshadanja.
Eh?
Anaambia baba amekufa.
I'm dying. I'm going right away to call boys. Tobe will die today.
Anasema Tobe atakufa leo. Tobe amemuua baba yetu. Atakufa leo Tobe. Mungu wangu. I say, ikawa ni kizaazaa. Sasa jamaa anarudi, binti anarudi, damu mzee ndo ashakufa kweli. Tobe, ni nini mpaka anapita hata amechanganyikiwa, hata akili haiko tena.
Where are you? Hey, hey, hey!
Kitu gani kimetokea? Hey.
He's dead, oh. Eh? You see, this is my life. You see, this is my life. Is this my life? Eh? Suffer from birth. You see, this is my life now. Eh? Hey!
So what happened? Talk to me now. Have you told them you did it? Did you tell them you did it?
Eti hebu niambie, amekufa kweli? Sasa saa ngapi? Wazee wajeja na mapanga. Memua babangu.
You will die.
Yaani leo utaipata fresh.
Wait, wait.
Ngojeni, ngojeni.
Let's take her home before police comes.
Tumpeleke kituo cha polisi.
Yes. Yes, yes.
Twende. Ah, jamaa shasepa. Jamani sikuua. Wewe subutu.
Move, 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 move. Today you will die. Hey, you will die today. You will die.
Ndio hivyo. Machozi utakailia hayawezi kusaidia kitu. Wakati mwingine vita ni mbaya. Ndio hivyo.
I'm just a fool, suffering for love.
Are you serious?
Haya huku
So, when are you coming back?
Oh, I don't see things now. 2 or 3 months.
The Calling alikuja kumtembelea rafiki yake.
You know that God Almighty is going
Anasema naamini Mungu mkubwa anakwenda kutusaidia katika hili. Elezana matatizo ya familia na nini.
Na jamaa anasema anataka kwenda kuoa sasa hivi.
Oh, thank you very much.
Amshukuru Mungu sana kwa sababu hata naye anaona kama vile Mungu anakwenda kumuonekania. Si unajua tena.
Any day I sleep and don't wake up, I know that that is how God it is.
No, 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 no. Collins, don't sound that way. Please, come out.
Anasema Colin, acha mambo.
You can't die this young. No. You can only die at the appointed time that God has destined for you. So you're going to get married. Are you going to give birth to your own children?
Anasema unatakiwa uoe bana, upate na watoto wako.
Stop patronizing me with
Kaambia sikiliza, acha mambo.
your God. Stop, I hate people.
Mimi kuna mtu ambaye tayari nishampangilia katika maisha yangu. Huyu ndo atakuwa kila kitu kwangu.
Is ready to accept me. Talk of having a family with me. Huh? See. Yes. Anyways, it's alright.
Anyway, kila kitu mimi naona iko sawa. Hakuna tabu wala nini.
It's with people around me.
Wala usio na wasiwasi, kwani kila kitu kitapangiliwa.
Leave it. I know in no time this sickness will be.
Anasema najua ugonjwa wako utapona, wala hakuna tabu yote. Colin ni mgonjwa, haijulikana na matatizo gani, lakini wanaamini kwamba kwa jina la Yesu huyu mtu atapona bila shaka yote.
You did? Yes.
That foolish girl.
Umempata binti wa kumoa? Anasema ndio.
Oh, thank God you know that.
Hayashukuru Mungu umeweza kujua hilo.
Guys, hey guys, stop saying that. Huh? Stop saying that. You see, that girl was the best thing that happened to me.
Anasema huyo binti ni binti pekee ambaye amekuwa akinipa sana furaha.
Took her number today, and once I'm back from my treatment, I am going to look for that girl. See,
Endapo nitamaliza matibabu yangu, basi nitakwenda kufunga ndoa na ubinti.
her friend.
Ubinti kwa kweli mimi nimempenda sana.
Always be happy, yeah.
Sawa kabarista.
Anyway,
Anyway, utaamua mwenyewe kama kweli umempenda ubinti sawa, sisi hatuwezi kuingilia.
she's going to go against that.
Ambao okay, haina tabu.
Everything I need right now is to be happy. I want everything.
Nachotaka sasa hivi ni mimi kuwa na furaha. Sitaki jambo lolote liweze kunitokea ambalo litakuja kuniumiza. Ba okay, hamna tabu, mambo yote yako moto. Basi ilikuwa ni furaha kipekee sana pale nyumbani, lakini mama huku naye anasubiri aje apate matibabu. Mwanae amefika. Brother, karibu.
You go.
Nini kinaendelea?
And
Umeiona hiyo ardhi?
to ask if we have raised the money.
Kaambia hakuna cha ardhi wala nini.
Mama,
Mama
there's a problem.
kaambia kuna shida. Shida gani tena?
That is it. What?
Adeze, ni nini tena?
Where is Sobe?
Tobe iko wapi?
Now,
Eh?
Mama is dead.
Mama akaambia Chibuko amekufa. Hello.
how did it happen?
Nini kimetokea?
I actually,
Da.
is Sobe.
Anasema ni Tobe ndio kamsukuma. Kwa hiyo akamwangushia Tobe msalaba.
But why now? Sobe.
Sasa kwa nini Tobe kafanya hivi? Lawama zote akaangushiwa Tobe.
How did it happen?
Kitu gani kimetokea?
Actually,
Imekuwaje?
when we got to the land,
Da, sasa ikabidi aanze kumhadisia ilivyokuwa.
Mazi Igbokwe came.
Anasema Mazi Igbokwe alikuja akawa anajaribu kuleta vurugu zake pale wakati tulivyokwenda kuangalia ile ardhi na nini, wakaanza kusukumana sukumana.
Sobe
Sobem akamsukuma.
down.
Da, ndio hivyo. Mungu wangu, sasa nini tena?
What I want to do now, I want to start running back to school.
Anasema mama, mimi ninachotaka kufanya sasa hivi ni kuondoka zangu nirudi zangu shule.
Now, the events. So let me just use it and run back to school.
Wacha nirudi kwanza shule, tutajua kitu gani kinaendelea hapo baadaye. Da.
No, I didn't put hand. But you know how police behaves now. They might come now and arrest me. Eh? And if they arrest me, that means my studies.
Anasema endapo polisi watakuja kunikamata mimi, basi ina maana elimu yangu ndio itakuwa imefikia mwisho. Sasa tafanyeje?
Not good. Eh? Are you going to allow Sobe suffer this alone?
Kwa hiyo unamwacha Tobe anaenda kupambana mwenyewe na hii kesi. Anasema acha mama, mimi nikamalize masomo yangu. Nitakapomaliza masomo nitakwenda kumsaidia Tobe. Nikienda kwa sasa hivi Itakuwa ni tatizo kubwa sana kwangu. Mama, wacheni mimi niende. Wewe ugua tu pole. Sina namna. Da. Se. Balaa likaongezeka. Matatizo yakawa juu ya matatizo. Wow. Binti kule anamsubiri mtaalamu.
But will connect, but it's not even going through. I need to know if he's coming back today.
Anasema nataka nijue kama mtu atakuja leo. Mbona mawasiliano hayapatikani?
Work.
Kaambia usijali. Huyu mtu lazima aje.
I can see somebody's missing my friend here.
You know, I told you.
Anasema da, naona kuna mtu amemisi rafiki yangu hapa.
Told you don't worry.
Kaambia usio na wasiwasi. Mimi najua atakuja. Hakuna haja ya kujiumiza mwenyewe. Jamaa atakuja muda sio mrefu, sawa?
I have the power. I have the power to do it. Don't worry.
Kaambia mimi nina nguvu ya kufanya mambo yakawa sawa. Wala hata usijali.
I don't know.
Yes, so I said leave it for me. I'll make him your boyfriend. You will follow you bumper to.
Nitamfanya awe boyfriend wako. Niachie mimi kazi.
If you do this for me, consider the both of you walking in my mom's chamber once we are called to bar.
Really?
Seriously, I'll do it for the both of you.
Ya, binti aliwaahidi mambo mazuri sana. Kamba okay, haina tabu. Adaeze yuko hapa mkononi mwangu. Mimi nakwambia, yani huyu aruki. Aruki. Asam, mimi nikimconvince tu mbona mambo shwari tu. Hamna noma, huyu umempata. Road huku sasa. Binti na pingu zake anapelekwa kituo cha polisi kwa kosa la kumuua Chibekwe. Wow, mambo yakawa hivyo. Da. Nenda ukamalizikie maisha yako jela. Mungu wangu. Binti ashaingia kwenye matatizo. Sijui nani wa kumsaidia. Hana baba, hana mama. Ardhi yake ndio imeenda hivyo.
The tears I cry, I cry for love.
Haya, mama ikabidi arudi nyumbani. Akapiga mshikaki, wakarudi nyumbani, kwani hakuna jinsi sasa. Adaeze akarudi zake shule akasome, ili baadaye basi kama itawezekana amkatie rufaa binti, kwani hakuhusika na kesi hiyo. Mama mwenyewe bado ni mgonjwa. Mzee ule mbuzi anayemtaka ataenda kula wa kutosha kwa kuzimu. Wakati mwingine vitu vya kuact inakuwa sio fair. Simuona madhara yake. Wow. Mama anapelekwa nyumbani. Huyu ni mama yake na Edozie. Jamaa boda boda akang'oa zake. Ndio. Mungu wangu.
So this is how you ended up in.
Yaani Tobe, hiyo ndio mwisho wako sasa.
Mama, look at Sobe.
Mama, hebu angalia Tobe.
It was brother that they arrested. What would have happened to us, Mama?
Sasa kama kaka akikamatwa, nini kitampa sisi itakuwaje?
Told my son to take it easy with that man.
Nilimwambia mwanangu awe makini na mtu huyo. Hakutaka kusikia. Hebu angalia sasa.
I hope you are happy now.
Nafikiri sasa mtakuwa na furaha.
You have finally gotten what you've been looking for.
Nafikiri sasa hatimaye mmekwisha pata mlichokuwa mkikitafuta.
Hey.
Hey.
Elder did nothing to you.
Da.
Tell me, what will he get now that Sobe is in prison?
I don't know. I don't know. Amara.
Da.
Sorry.
Mama mwenyewe bado ni mgonjwa.
Brother will help.
Kamba tuombe Mungu brother ataweza kumsaidia. Kaka anaweza kuja kumsaidia binti Tobe akatoka jela.
How will I continue my treatment?
Nani atakayenisaidia tena jamani? Jamani Tobe. Tobe alikuwa akitoa msaada sana kwa hii familia. Alimchukulia kama ni mwanae, tena mwanae kumzaa. Leo Tobe yuko kwenye matatizo na haijulikani itakuwaje. Haya ndo atakaye kuja kutokea katika sehemu yetu ya 5 ya ngoma kali hii hapa.
Arinze here is my guy, and I cannot see him have problems without assisting him.
Haya ndo atakaye kuja kutokea Bablai. Moto wake si wa kawaida. Usikome kuangalia kitu hiki hapa wanaita Native Woman. Hii hapa inakuja kutoka kwetu Katacom Production, wakali pekee tuliobakia, tukizidi kufanya yetu bila wasiwasi wote.
Is the fact that her mother is the chief judge of our country.
Gini? That is good to hear. Ndị nwe obodo.
I love her because she doesn't like showing herself. I mean, some people come with escort and stuff, but she's just natural.
You're saying the truth. No.
Thank you.
Thank you. Ego. Nina is a very nice person. You need to thank her. Hmm?
Should I dance for her? So you know someone like her mother and you've not gone to see Sobe.
Arinze, that is true. When was the last time you visited Sobe in the prison?
Mama, actually, the truth is I haven't gone. But you see, I've been very busy with school.
Arinze, mba. I don't want to hear that. Eh? Please, we should look for a way and go and visit her. Don't you know she'll be feeling too bad?
You know where you are?
This is Nollywood Pictures TV.